Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, embu bonyeza like katika video yetu. Alikadhalika, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club, embu bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment, ka comment katuambie kuelekea katika mchezo huu, je, ni timu gani itaibuka na ushindi na je ni ushindi wa goli ngapi? Hebu shuka eneo la comment hapo uka comment na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Ikumbukwe kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, tayari klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kucheza michezo 7. Katika michezo 7 ambao Yanga ameweza kucheza, basi ameshinda michezo 6 akipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club ndiyo vinara katika msimamo wakiwa na alama 18, na ikumbukwe Yanga Sports Club ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile, wakifunga magoli 20 huku wao wakiruhusu magoli 4, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 16. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili. Simba katika mechi ambazo wameweza kucheza mechi 6, basi Simba Sports Club ameshinda mechi zote 6 akifunga mabao 16 na yeye kuruhusu mabao 5, kwa maana kwamba goal difference ni bao 11. Simba Sports Club ana alama 18 sawa sawa na alama alizokuwa nazo Yanga Sports Club. Lakini tofauti ya Simba na Yanga ni kwamba Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja, yani Yanga amecheza mechi 7 huku Simba akicheza michezo 6. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe mfumo ambao kocha huyu atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kutumia. Kwa upande wa golikipa atakwenda kuanza Djigui Diarra aka Screen Protector, lakini fullback namba 2 ni Yao Otoula, Yao Yao yo. Namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Lakini namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku namba 5 akienda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto Lekepitano. Lakini namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho the Tank, miongoni mwa viungo ambao wanakaba kweli kweli na anajua kuanzisha mashambulizi. Lakini namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, huku namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas. Katika eneo la namba 9 atakwenda kuanza Clement Mzize. Namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Maxi Nzengeli Mpia, huku namba 11 akienda kuanza mchezaji Pacome Zouzoua, ambapo Pacome atakuwa akifinyia ndani, yani atakuwa akibadilishana sometimes na Max Nzengeli Mpia kuswitch kutoka namba 11 mpaka namba 10, huku Max naye pia akitokea pembeni. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kikosi cha Young Africans mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, kwa booster hii ya Yanga unaona akichomoka mbele ya Wekundu wa Msimbazi? Shuka eneo la comment hapo ukacomment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.